Amemaliza vijiji, ameanza na kutekeleza ilani ijayo 2025 2030 kwenda umeme kwenye vitongoji. Sasa tunaona umeme unaenda kwenye vitongoji vyote. CCM oye! Furaha ya Dr. Samia Suluhu Hassan ni kutokumchanganyia. Furaha ya Dr. Samia Suluhu Hassan ni kumletea wagombea na viongozi wanaotokana na yeye, wanaotokana na Chama cha Mapinduzi, ili Dr. Samia Suluhu Hassan anapopanga mipango, wanaotekeleza ni wa huku kwenye vijiji na mitaa na vitongoji. CCM oye! Tusimchanganyie. Hawa ndugu zetu wanapenda kupinga. Leo wanakuja wanasema watumishi wanakuja kwenye wilaya ya Nyang'hwale wanaondoka. Hizi ni dharau za kutosha. Maana yake wanawadharau hata nyie mnaoishi Nyang'hwale kwamba ni watu ambao hamfai. Sisi CCM tuko Nyang'hwale hapa tunaona kama sehemu ya muhimu kuliko sehemu zote. Nyang'hwale, mwenyekiti na viongozi wengine watakuwa mashahidi, kulikuwa hakuna hata shughuli za uchimbaji. Lakini leo Nyang'hwale shughuli za uchimbaji zipo za kutosha na mitambo ipo mingi na shughuli zinazalishwa na fedha zinapatikana kutoka huko. CCM oye! Kwa hiyo Nyang'hwale ni sehemu kimbilio hata kwa watumishi wa umma. Shule zimejengwa, hata ukiangalia kwenye rekodi ya elimu kwa wilaya ya Nyang'hwale, ukitaja wilaya mbili zinazofanya vizuri kwenye mkoa wa Geita, ni moja ya wilaya ya Geita imo, wilaya ya Nyang'hwale imo kwenye mkoa wa Geita. Sasa watumishi wanakimbia. Walimu, maana yake walimu wapo muda wote, watumishi wa afya wapo. Kwa hiyo wao watafute visingizio. Mimi niwaombe, nimetumwa na Chama cha Mapinduzi mkoa kuja kuwaomba tuchague Chama cha Mapinduzi. Na hawa watu hatutakiwi kuwachagua tu kwamba tunachagua kwa kura chache, tuende kwa wingi kesho mapema kwenda kupiga kura. Na wale ambao walikuwa wanajaribu kuwatisha na kuambia wao msiende kupiga, sijui kutatokea na nini, serikali ipo, serikali iko makini. Lakini na sisi Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi tuko imara kuhakikisha wazazi wetu mnaenda kupiga kura, na mtu yeyote asitokee kujaribu kusubutu kuvuruga uchaguzi huu. Tuko tayari kumvuruga yeye kabla hajauvuruga uchaguzi wenyewe. Kwa hiyo nendeni kifua mbele mkachague viongozi wa Chama cha Mapinduzi. Lakini shauku ya Dr. Samia Suluhu Hassan anahitaji kuona kura nyingi kama tulivyojiandikisha kwa idadi ile ile. Twendeni tukawe mabalozi kwa wenzetu, tuwachukue kwenda kupiga kura. Kama unahitaji maendeleo, kama unahitaji maji, kama unahitaji elimu, kama unahitaji vituo vya afya, nenda kachague Chama cha Mapinduzi. Kwa nini nasema hivyo? Serikali inaongozwa na Chama cha Mapinduzi, serikali kuu. Anayetoa hela ni Dr. Samia Suluhu Hassan wa Chama cha Mapinduzi. Unapomchagua wa upinzani ataenda kutoa hela za miradi wapi? Tunapomchagua mwenyekiti wa kijiji anaenda kuunda kamati ya maendeleo ya kata inayoongozwa na mheshimiwa diwani wa chama gani? Wanapokaa kwenye kamati ya maendeleo ya kata wanapanga mipango ya vijiji na mitaa na vitongoji vya maeneo husika. Sasa unapoenda diwani wa CCM hawezi kumsikiliza mtu wa upinzani anayemtukana majukwani kila kukicha. Atamsikiliza mtu ambaye kesho na kesho kutwa watakao napanga watatafuta fedha wapi? Watamtafuta mbunge. Mbunge anayetokana na CCM atapeleka mawazo bungeni na bunge litapeleka mawazo kwa Dr. Samia Suluhu Hassan na miradi inaweza kuja. Sasa leo unataka kumchagua mtu wa upinzani ambaye atabeba shida zake kumpelekea Tundu Lissu. Tundu Lissu ana fedha jamani? Tundu Lissu mwenyewe sasa hivi haelewani hata na Mbowe. Chama chenyewe wanagombana. Alafu mnataka kumweka mtu anayetoka na chama cha upinzani. Kweli jamani? Jamani, mnataka maendeleo, mnataka maandamano? Mimi naamini baba zangu na mama zangu na wadogo zangu na kaka zangu wanaoishi Nyang'hwale ni watu waelewa sana. Kesho tarehe 27 saa 3 asubuhi tuwe tumeimaliza kazi.